Sio Mwarabu na mashaka naye, na huyu ndio kibonde wa kundi, yaani huyu ndio kibonde wa kundi B. Umeelewa vizuri? Maana JS Kabylie usipopata alama tatu kwa JS Kabylie, yake ndio kibonde. Mechi yake amepigwa bao 4. Mechi yake ya kwanza amefungwa bao 4 dhidi ya National Ahly.
Meti umegeuza hiyo.
Mechi yake ya pili ameweza kupoteza pia kwa draw, maana yake kupata alama moja, maana yake ndio kibonde wa timu. Kwa hiyo niseme tu, na mimi nilishasema kwamba hili ndio kundi jepesi kuliko kundi lolote lile CAF Champions League group stage mwaka huu.
Wewe nyosha maelezo vizuri bwana. Nyosha maelezo vizuri.
Umezungumza nafasi ambazo walitengeneza JS Kabylie, shoot on target 3, Djigui Diarra kasave. Ubora wa Diarra ni mkubwa dokta, unakubaliana na hili?
Ni mchezaji, ni golikipa wa kawaida, zile save ni save za kawaida kabisa, hawezi kuzungumzia kwamba eti hii timu ya JS Kabylie wakipewa JKT Tanzania wanapigwa 5 hawa JS
Diarra golikipa bwana, usifanishe na Kamara bwana. Huyu jamaa naye mongo mongo huyo.
Kweli, ni kweli.
Kabylie. Mimi nakwambia hawa JS Kabylie akipewa JKT Tanzania chini ya kocha Ahmed Ally yule kocha kijana yule, hao wanapigwa 5 Waarabu hao.
Kweli umeongea kweli, kweli. Kweli.
Hao sio Waarabu,
Hawana shuti hata moja, hawana shuti.
Simba anashinda ngapi?
Waarabu koko hao waburusi.
Simba anashinda ngapi? Simba unashinda ngapi hiyo mechi?
Bao 7.
Zipi?
Hii timu hii
Huu
Wewe mpaka leo
wewe unaona Mwarabu gani hapa?
ngapi?
Hata kukimbia hawezi. Timu gani?
Akiona uhakika bwana.
Kukimbia tu hawezi.
Wewe ulikuwepo.
Huyu Mwarabu kweli huyu?
Ulikuwepo kwa mazoezi.
Huyu sio Mwarabu kweli.
Na wasiwasi, hili kundi kapanga engineer.
Wewe ulikuwepo.
Wamechanganya.
Ah, kundi
Unasema
Hili kundi kapanga engineer.
hajapanga engineer bwana.
watu walikuwepo dokta, wacheza draw, wachezesha draw pale.
Hili kundi kapanga engineer, hawezi kupanga mchekea mchekea kama hawa.
ongea kama ulivyoongea half time.
Engineer yupi? Mainjinia
Timu gani?
Ubora wa Young Africans unakufanya maneno yanakutoka dokta.
wengi, mainjinia wengi.
Yanga timu ya kawaida, sio timu bora.
Sema timu kubwa.
Hiyo timu bora imetoa draw na Mbeya City.
Sema timu kubwa.
Kweli kweli kweli. Hapo kweli brother.
Hiyo timu bora imetoa draw na Mbeya City.
Ila kweli kweli.
Ulimi hapa. Goli la mwisho wamedhulumiwa. Penalti yao wamedhulumiwa Mbeya City. Ilikuwa penalti.
Sisi tunazungumzia leo, sisi tunazungumzia leo.
Unaona vizuri? Yanga timu ya kawaida. Leo wapi mmecheza nini pale?
Sisi tunazungumzia leo.
Mmecheza nini sasa?
Kwani hujaona?
Mmecheza nini? Huyo Pacome amepiga
Ah, mjomba mnafiki mnafiki wewe.
Timu uliocheza nayo mbovu brother.
shot on target ngapi leo?
Hawa Yanga
Shot on target sifuri.
Mpira ulivyoisha umeona safu ya mwisho umeiona hadi hapo.
hajacheza mpira brother, ule mpira sio Yanga.
Safu gani babu wewe acha?
Mbovu.
Yule wa
Hii timu ya kawaida.
Amecheza na timu mbovu.
kipago sina akitoka mwenyewe. Safu ya mwisho umeiona ile?
Mwenyekiti wenu wa vikoba, mwenyekiti wao wa vikoba wa Yanga ndio kapanga hili grupu.
Safu ya mwisho umeiona? Safu ya mwisho umeiona
Chekea kabisa.
Kwa maana Engineer Hersi.
hadi hapo.
Ndio kapanga grupu hili.
Uwepesi wa grupu hilo ambalo Young Africans yupo, kwa maana grupu B, unaiona Young Africans akifuzu mapema kabisa.
Yaani warau kidogo anakaa unafuu yeye.
Sio kwa unafuu, sema tuna unafuu.
Yaani ukizungumzia FAR Rabat Kibonde, huyo National Ahly ndio mchekea.
Wa mpaka mtu kaekwa pale sio kibonde.
Huyu JS Kabylie ndio kabisa mchekea kweli kweli. Kidogo Yanga na kaunafuu kidogo, naona leo katoa draw.
Mtu mpaka yuko kwenye ile kundi sio kibonde.
Unaelewa? Kwa hapa na alama 4, maana yake anamtaji. Na mechi mbili za nyumbani akishinda anafuzu. Unaelewa? Lakini sasa hiyo mechi mbili ni Yanga na nani?
Ni ipi?
Ni Yanga na National Ahly, National Ahly atashinda hapa.
Yanga, yeah, yes.
Ni Yanga na au Kibonde.
Unawaka gani?
Ulisema hivyo hivyo kaka Dokta.
Unaweka gani?
Atamfunga Kibonde wake tu JS Kabylie.
Unaweka gani? Unawaka gani?
JS Kabylie ndio atapoteza, lakini Yanga hawezi kupoteza. Nani National Ahly hawezi kupoteza.
Yanga hawezi kuchukua pointi 3 kwa FAR Rabat Morocco.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Morocco hana uwezo huo.
Yeye alimdhulumu goli.
Baba uje hapa. Uje.
Na hivi ndio alizulumiwa goli huyo FAR Rabat alizulumiwa.
Yeye kamdhulumu goli, wewe umemdhulumu goli.
Anaenda kula kunyongwa vile vile.
Hawezi hata siku moja.
Wewe.
Hawezi.
Yanga hana uwezo wa kushinda pale FAR Rabat, uwezo huo hana.
Kamka
Hayo.
Akishinda FAR Rabat ndio achukue milioni.
kweli.
Dokta, wewe unajua mbinu.
Anakimbiaga huyu.
Dokta, unajua mbinu. Mwalimu Pedro Gonçalves anasifiwa kuwa miongoni mwa walimu ambao hivi sasa anaongoza kuwa na mbinu.
50,000 kashindwa kutoa huyo, haike ndo milioni.
Umeziona mbinu ambazo zimemsimamisha Rabat na huyu JS Kabylie.
Mbinu gani? Ameenda na mfumo wa 4-2-3-1, ndio mfumo ambao ameukuja na makaratasi. Principal Meleo Dube amesimama kama final finisher kwenye eneo la ushambuliaji kama central striker, mchezaji
Shambulio la haikuwa tu
Shambulio haikuwa tutaweka hela.
wa mwisho. Nyuma yake kuna Mudathir Yahya, central midfielder pamoja na Duke Abuya wakipiga kwenye eneo la midfield.
Yanga sio bora, sema timu waliokutana nazo sio bora. Haki ya Mungu brother, naongea ukweli. Sasa hawa wameenda sanga golini, wameenda mara ngapi?
Pacome na Max amewatupa kwenye flanks, kushoto na kulia.
Brother, golini wameenda mara ngapi?
Mashambulizi mengi ambayo alikuwa anapata Young Africa ni kutokea kwa Max
Mlivyoanza msema
Mimi sijasema, ila leo nimesema leo wameenda mara ngapi golini kwa Yanga?
na Pacome Pedu, unaelewa? Na ndio alikuwa driver force kwenye mechi ya leo. Of course yes, wakipata Yanga mpira, mtu pekee ambaye anamuona kumpelekea mahali ni Pacome Zouzoua, ndio ambaye kidogo anaweza kukimbia mpira, kukokota, kutengeneza nafasi, lakini even though hajatengeneza, haja create chance hata moja leo.
Wameenda hawana striker. Hawana striker wale. Wale wangekuwa na mtu kama
Maana yake ni zero chance ame create, lakini shot on target sifuri kwa Pacome leo. Principal Melo Dube shot on target sifuri.
sifuri kweli, kweli.
Mudathir haya shot on target sifuri. Maana yake leo Yanga Afrika kwa makaratasi walikuwa na mfumo wa 4-2-3-1, maana yake wanazuia wakiwa watano kwenye eneo katikati, viungo watano, nyuma back four wanne, mbele wa back watu wawili.
Sifuri kweli, ni kweli.
Principal Maleo Dube na mmoja Pedu Pacome Zouzoua anatanua kwenye eneo la kushoto. Huo ndio mfumo ambao amekuja nao Pedro Conceição. Ni mfumo wa kawaida ambao hata Dr. Mohamed Hamisi anaweza kuapply.
Huo mfumo wa kawaida umefanya Young Africans achukua pointi 1 ugenini dokta. Huoni kama kuna ubora ambao umeuonyesha na kwenye hatua za makundi pointi 1 ni nzuri sana ukiwa ugenini?
Amekutana na nani? Kakutana na nani?
Bora achukua pointi moja, mimi nishachukua alama tatu. Unasi pointi moja achukua pointi moja. Hii amechukua na nani? Kibonde wa kundi.
Na nani? Yaani umekutana na nani?
Wewe ndio matatu umechukulia wapi?
Kibonde wa kundi.
Mwarabu wa Mburusi wa Songea yule.
Kachanganya changanya.
Unafahamu ukienda Songea kule kuna wale Waburusi wale huko.
Wewe hizo pointi zote umepiga wapi?
Hivi mwanangu wewe Ismail hivi wewe pale
Usikabondo jamani, wala nguvu gani ya kuongea? Wewe si umepigwa kwanza.
Sasa na nani?
ukicheza unaonekana Mwarabu wewe.
Simba kapigwa na nani?
Ukicheza kama Mwarabu.
Na huyu.
Hatujui.
Ukivaa jezi zile za JS Kabylie.
Hatujui aliyempiga Simba
Huyu
Hii timu ya kawaida.
kwani moja.
Mwarabu hajui mpira.
Yanga
Dokta, Yanga na pointi ngapi?
Yanga ana alama 4.
Ana alama 4.
3 za mchongo.
Simba na ngapi?
Simba na 0.
Ah, basi.
Unasemaje?
Simba anafuzu.
Unasemaje?
Nauliza tena, Yanga na ngapi?
Ana pointi 4.
Ah, pointi 4.
Simba na 0.
Simba pointi ngapi?
0.
Basi usiongee.
Katika hizo pointi 4 alama 3 za mchongo.
Mchongo upi? Mchongo upi?
Si goli si mliwanyima goli pale Farabati, goli la wazi.
Sisi nini nyosha maelekezo vizuri.
Alafu goli ambalo kuna kufunga nyewe Farabati ni goli ambalo limetokana na faulo.
Wewe ulikuwepo. We bwana, afu we bwana, we bwana.
Mchezaji wa Farabati alipigwa kiwiko, unaona pasi ikaenda kwa nani?
Dokta huyo anapanga maelekezo.
Kwa Mdasi haya. Mdasi haya akachukua mali kaipeleka kwa Prince Moyo Dube. Si mazambi hayo. Kwa refa atakao piga kipenga, unajisifia nini? Unajisifia kwa huo ushindi wa dhuluma. Sasa mmewadhulumu na kwenda kwao. Mkadhulumiwa na nyinyi.
Leo je?
Leo hamjadhulumu, si mko ugenini.
Ila leo.
Aidha amekutana na Kibonde JS Kabylie.
Kibonde ni kibonde.
Yaani huyu Kibonde JS Kabylie hata akicheza na Singida Black Stars anapigwa bao 3.
Anafungwa.
Kuna timu hapo.
Mwarabu mwepesi kuliko wote huyu.
Mwarabu huyu hamna mechi.
Wewe nakwambia brother utaki.
Mwarabu amekuja na mfumo wa 4-3-3, mfumo wa kushambulia kila wakati.
Mwarabu huyu mwepesi.
Lakini most of time wanacheza back pass.
Namungo nzuri kuliko yule. Namungo nzuri.
Hata mwalimu wao JS Kabylie ni mwalimu ambaye sio mbobevu, ni mwalimu wa kawaida.
Hata Mbeya City wazuri. Mbeya City wazuri kweli.
Kwa sababu upo nyumbani, shot on target 3 dakika 90. Muda mwingi back pass. Why? Maana yake JS Kabylie wamekubali tu kwamba leo tunakutana na Yanga tuachie point basi.
Mbeya City wazuri.
Basi dokta, shukrani sana.
Kila la heri.
Kwani